Chagua hehe.
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
Yeah. Baba, Baba, yeye Mungu si mwanadamu.
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
Ingelikuwa nafasi kwenye jamii yetu, naona miongoni mwao mimi ni mdogo sana, lakini Mungu wa mbinguni kapendezwa na mimi, yeye kaona vema niwe mtumishi wake. Baba, Baba, Mungu wangu,
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
Baba, Mungu wangu, kati ya wewe yo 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 yo.
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
Ingelikuwa ni fedha, wapo wenye fedha nyingi sana kwenye mabenki makubwa, lakini mimi sina. Ingelikuwa ni mali, wapo wenye mali mengi sana, lakini Bwana kaona vema nichague mimi.
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
Moyo, Baba yo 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 yo, mutu wala Baba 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 Baba, ewe
Anaangalia moyo, anaangalia moyo, haangalii sura ya mtu wala umbo lake.
umbo lake. Mungu wa mbinguni akamtuma mtumishi wake Samueli kwa familia yake Yese ili akamtie mwanawe mafuta akafanyike mfalme juu ya Israeli. Alipofika kwa mtumishi wa Mungu Yese, naye akaletewa wana wake Yese. Walipopitishwa mbele zake Samueli, kwa macho ya kibinadamu hata nabii Samueli pia akachanganyikiwa. Alipowaona vibabe, akawaona wenye miraba, akawaona waliounga misuli, akadhani kwamba ni hao. Lakini Bwana akamwambia kati ya hao hakuwemo aliyekuwa chaguo lake. Manake Mungu hakuwa na mtizamo kama vile wa mwanadamu ulivyo. Macho yake, mawazo yake na mipango yake ilikuwa tofauti. Samueli akamuuliza mzee Yese, je, hawa wote ndio wanao? Yese akamwambia la, amesalia mmoja, lakini mdogo kwa wote, naye yuko porini anachunga kondoo. Aliamurisha aletwe. Kabla Daudi kufika, chupa ya mafuta ilianza kuchemuka, yakaanza kumiminika mara moja, ishara ya kwamba Daudi ndiye aliyekuwa chaguo lake Mungu. Yawezekana mpendwa, pia nawe hauna kisomo, hauna chochote, hauna fedha, hauna mali, hauna mavazi, nawe wala si mkubwa katika jamii yenu, lakini Bwana amependezwa nawe, amekuchagua wewe, amekuamini kati ya wengi. Usife moyo, kama vile Musa akasema, Bwana Mungu, mimi si msemaji mzuri, lakini Bwana akasema, nimekuchagua wewe ukawaondoe wana wangu wa Israeli katika nchi ya utumwa. Hivyo nami pia jinsi alivyoniona katika jamii yetu, nisiyekuwa mkubwa kwa wote, nisiyekuwa na kisomo cha juu, nisiyekuwa na kazi wala sitambuliki popote, Bwana kapendezwa nami. Nashukuru Bwana. Kwa hiyo nashuka chini ili kwamba wewe ukainuliwe. Napunguka Bwana, wewe uongezeke. Nashuka chini Bwana, uinuliwe juu. Nashuka chini Bwana Yesu, uinuliwe juu. Nashuka chini Bwana, uinuliwe juu. Nashuka chini Bwana Yesu,